Tena mpenzi mtazamaji kwenye channel yetu ya MPARADISSO Media Tech. Siku ya leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kuzuia bando la internet kuisha kwa haraka. Endapo wewe ni muhanga mmojawapo ambaye bando la internet kwenye simu yako linaisha kwa haraka bila wewe kutarajia, unashtuka tu katika matumizi yako bando limeisha. Basi siku ya leo nimekuletea dawa itakayoweza kukusaidia wewe kuzuia bando la internet kuisha haraka kwenye simu yako. Unachotakiwa ukifanya guys ni kudownload application hii ambayo link yake ipo kwenye description, na baada ya kuidownload utaifungua. Guys, baada ya kufunguka moja kwa moja utaenda sehemu ya get started, next, utamenya next, baada hapo utamenya allow. Baada ya hapo application itafunguka na kuletea ukurasa huu. Moja kwa moja utaenda kwa enable application hii kwenye data usage. Baada ya kwa enable utarudi moja kwa moja kwenye application hii, na application hii itaanza kuonyesha app zote ambazo zinaweza kutumia bando nyingi la internet. Ukiangalia katika simu yangu application inayoongoza kutumia bando nyingi ni Instagram, inatumia bando kubwa kwa kiwango kikubwa kuliko application zingine. Kuna YouTube, Google na application zingine. Sasa moja kwa moja guys, nitaenda kuonyesha maajabu ya kutumia hii application na utaweza kutumia bando lako kwa kiasi kidogo sana. Moja kwa moja tutaenda kukliki kitufe cha pili kilichopo upande wa kushoto. Baada ya kukliki sehemu hii iliyoandikwa off, tutaenda tutaminya iwe on. Baada ya kuminya on, tutaenda tutaminya next, tutaminya accept na baada hapo tutaminya okay. Baada ya kuminya okay, tutaenda sehemu ya juu kabisa yenye vidoti vitatu ambapo upande wako wa kushoto imeandika file profile, fileware profile. Tutaminya sehemu ya vidoti vitatu. Na baada ya kuminya kwenye vidoti vitatu tutaenda sehemu imeandikwa block all. Baada ya hapo tutaminya apply. Guys, mpaka hapo tunakuwa tumeweza kublock kwa application zote ambazo zinatumia data bila sisi kujua, na zile application zote ambazo zinatumia data kwa wingi tunakuwa tumeweza kuziblock. Kwa hiyo kama unahitaji kutumia program kwa muda huo, unataka kutumia application fulani, unaweza kwenda sehemu ya search, kitufe cha search, kwa search program fulani na kui enable ili uweze kutumia data. Mpaka hapo nadhani umeweza kuona umuhimu wa hii application na uwezo wa kusaidia ukatunza data lako na kutumia MB zako kwa furaha kabisa, ukijua kwamba MB zangu bado zimebaki zipo kiasi fulani. Basi moja kwa moja naenda kukuelekeza endapo unataka kublock application zote zisiweze kutumia data, basi utaenda sehemu ile ile ya vidoti vitatu na kuvigusa. Baada ya hapo utaenda sehemu ya block all. Lakini pia kama unataka unblock, basi utagusa kwa sehemu ya vidoti vitatu hivyo hivyo uta unblock. Lakini pia kama unataka ulogin kwenye application fulani, unatakiwa uje kwenye application za Google, mfano Google Play Service, inatakiwa uenable ili uweze kulogin kwenye application fulani. Baada ya hapo utaweza kulogin na uendelee na matumizi mengine katika program hiyo. Lakini pia nakukumbusha hii program ni rahisi kabisa, unaweza ukafanya kutunza data kwa muda wote unaotaka. Pengine umeofu data lako litaisha kwa haraka, unakuja kwenye application una block zote, unachagua baadhi ambazo unataka ziwe on. Asante kwa kutazama video zetu, usisahau kusubscribe na kuendelea kupata video nyingi zinazokuja. Asante.